Kama kawaida tuangalie magazeti ya leo yameandika nini. Tuanze moja kwa moja na gazeti la Mwananchi.
Gazeti.
Ahadi hewa za ujenzi zimewavuruga wabunge. Ahadi hewa za ujenzi, ahadi barabara itajengwa bwana kutoka sehemu fulani mpaka sehemu fulani, mpaka leo barabara nyingine hazijajengwa.
Haijajengwa.
Sasa wabunge wamekuwa wakali. Na nilikuwa najaribu kufikiria hivi, kwa nini wabunge wamekuwa wakali kiasi hichi?
Sana. Guta kinajua, unajua kinachoendelea.
Wabunge wamekuwa wakali sana.
Kinachoendelea unakijua.
Baada muda wa mtihani ukikaribia bwana, hata msuli unaopiga unakuwa mkubwa.
Uchaguzi unakuwa mkubwa. Yaani saa hizi wanaloweka miguu.
Anakesha.
Wanakesha wanaloweka miguu.
Na hii ndio bajeti ya mwisho kuelekea uchaguzi.
Hakika. Kwa uchaguzi wa serikali za mtaa.
Tukitoka hapo tukitoka hapo bajeti ijayo ndio ya sasa tunaenda kwenye uchaguzi mkuu.
Kwa hiyo sasa
Na hata na kwa mantikio ni kwamba kama ni barabara za kujengwa, kama ni miradi ya kutekeleza, ni bajeti hii, kwa sababu bajeti inayofuata 2025/26 utekelezaji wake ukianza tu tayari uchaguzi huo hapo.
ni sasa. Ni sasa. Uchaguzi huo hapo.
Kwa hiyo
Sasa ni kipindi cha kuloweka miguu kabisa. Maana wanasema wacharuka wakihoji kutotekelezwa miradi ya ujenzi wa barabara iliyoahidiwa na serikali bungeni.
yes.
Flatei aweka ushahidi wa sauti ya Mdee, aweka ushahidi wa sauti, lakini Mdee awaka ujenzi kilomita 2035 za lami kuota mbawa. Bashungwa atoa hofu, asisitiza itajengwa, ataje vipaumbele. Lakini pia tunaona upigaji mwingine fedha za EFD Kigogo mbaroni. Polisi yamshikilia kwa uchunguzi ya kiri trafiki kufukuzwa kazi kuchezea mifumo. Unajua haya mambo ya EFD yalikuwa TRA wamepigia kelele sana kutokana na namna ambavyo wanabidi wafanyabiashara watumie sasa,
Yeah. Wakiamini kwamba ndio utakuwa mfumo salama wa kukusanya mapato bila watu kufanya udanganyifu au wizi.
lakini bado unaambiwa mfumo unachezewa.
Lakini kuna watu wanachezea mifumo, wanachepusha. Sana bomba linapitisha maji afu kuna mtu anatoboa sehemu, kuna sehemu inaingia kwake mwenyewe.
Anavutia kwa
Sasa hii imekuwa changamoto kubwa.
Lakini pia tunaona mifumo ilivyotikisa uhai wa TEMESA, masuala ya vivuko, lakini Tanzania kuvuna trilioni 6, ziara ya Samia Korea, shughuli pevu Chadema Sugu ambwaga Msigwa. Hili ni gazeti la Mwananchi kurasa ya mbele, ukitaka kwa kina basi kurasa za ndani zinaeleza zaidi.
Yes. Haya, tuangalie Nipashe. Nipashe kubwa ni hilo hilo la bajeti ya Wizara ya Ujenzi, vipaumbele vimewekwa hapo 9: matengenezo ya barabara na madaraja yaliyoharibiwa na El Nino, matokeo chanya ya kiuchumi, sekta ya kilimo, madini na utalii, ujenzi wa miundombinu, kuunganisha SGR, bwawa la Mwalimu Nyerere, ujenzi barabara za mchepuo na mizani pamoja na usalama barabarani, miradi ya kimkakati ya viwanja vya ndege, barabara za lami kuunganisha mikoa na nchi jirani, ujenzi na ukarabati wa vivuko na kuondoa foleni katika majiji makubwa ama katika miji mikubwa. Kwa hiyo bajeti imejikita katika vipaumbele hivyo, bajeti ya thamani ya takriban trilioni 1.77.
Hivi la foleni litakuja kuisha Goodluck?
Sasa unajua kwa siku zinavyozidi kwenda watu wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo maanake ni kwamba swala la kupunguza foleni linatakiwa liwe endelevu, kuwa na miradi mbalimbali, kwa mfano miradi ya mwendokasi kuendelea kuiongeza zaidi, kujenga zaidi flyovers, kujenga zaidi madaraja, kupanua zaidi barabara.
Endelevu.
Kwa hiyo
Anasema hata kwa nchi za wenzetu zilizoendelea unakuta wakati mwingine magari yanabaki nje ya mji.
yes.
Huku yanakuja sasa kama hizi mwendo kasi, treni za umeme na nini.
Ni moja kati ya mbinu kabisa. Kwa hiyo
Kwa hiyo wanaotoka maeneo ya kidogo nje ya mjini wanabidi wapaki magari, kuna sehemu zinakuwa rasmi kwa ajili ya kupaki, afu nachukua usafiri wa umma.
za kupaki magari yao. Lakini kuna miradi mingine, kwa mfano kama nchi za wenzetu wanatumia zaidi treni, na treni nyingine pia zinapita kwenye ground. Kwa hiyo tutafikia huko taratibu, mambo yatakuwa vizuri tu.
Tutafikia taratibu.
Wenzetu magari yako mengi, lakini wala hawana shida ya foleni kwa sababu miundo mbinu ama alternatives za mtu kutoka sehemu moja kwenda nyingine ziko kwa kiasi kikubwa.
Wamewekeza vya kutosha. Vizuri.
Tukiachana hiyo, tuangalie taarifa nyingine pia katika gazeti hilo. Madaktari matatani, daktari matatani madai ya kutoa huduma za rufani kwenye zahanati. Yaani huduma ya rufaa inatoka kwenye zahanati.
Sasa jamani amejiongeza.
Sasa anajiongezaje zahanati? Bora hata ingekuwa hata hospitali ya wilaya au hospitali ya mkoa.
Sasa anaonyesha uwezo wake ni mkubwa, anatakiwa uwepo kwenye hospitali ya rufaa. Nyinyi mmemweka kwenye zahanati.
Amepelekwa kwenye zahanati. Haya bwana, Sugu kidedea, Msigwa chali, ziara ya Samia ku Korea kupaisha zaidi Tanzania hadhi ya kimataifa, wapiga kura milioni 5.8 kuandikishwa. Ya wapiga kura wapi hawa Vijana hao ndio ambao wamefikisha miaka 18.
18.
Nchimbi akemea chokochoko za ubaguzi na ukabila, na taarifa nyingine kemkem tutazipata hapa katika gazeti la Nipashe. Sasa tuangalie gazeti lingine tuone nini ambacho kimeandikwa baada ya Nipashe. Tuangalie gazeti la Habari Leo, athari za El Nino kugharimu bilioni 986. Kati ya trilioni 1.7 ni za kushughulika na El Nino.
Bilioni 900. Lakini simuona miundombinu ilivyoharibiwa na mvua ambazo zimenyesha.
Kwa kweli.
Barabara zimekatika, madaraja yamebomoka, maji yamejaa kila sehemu.
Yes.
Kwa hiyo nadhani inaweza ikawa inastahili.
Haya, Samia kwenda Korea na mikakati ya uchumi. Rais MCT aagwa, amwagiwa sifa. Ni Rais Jaji Mlai ambaye amefariki. Daraja mita 390 kujengwa Jangwani. Habari njema hizi. Nape apongeza tuzo ya Tehama. Umi amtaja Samia mafanikio kwa wajawazito. Haya, tuangalie gazeti lingine tuone nini ambacho kimeandikwa, tukitimisha timisha kurasa za mbele. Tuangalie Majira.
Gazeti la Majira lenyewe linasema madhara ya El Nino, Hidaya yapata tiba, lakini pia Rais Samia kuanza ziara ya kikazi Korea, mbakaji watoto jela miaka 90.
Miaka 90.
Kutoka miaka 30. Inategemea na kosa.
Hizo zitakuwa zimepigwa tatu, itakuwa 30 30, zile zimeenda tatu zile.
Lakini tunaona ziara ya Makonda Arumeru yasimamisha watumishi 13, lakini wapiga kura wapya 224,355 kuandikishwa Kigoma. Na pia tunaona hapo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Balozi Dr. Nchimbi na yeye akiwa anaendelea na ziara zake huko mkoani Singida.
Yes. Haya, tuangalie, tumalizie sasa na gazeti la Uhuru ambao kubwa inaandika Rais Samia kuandika historia nchini Korea, na tunaambiwa tutapata mikopo na misaada ambayo yote kwa ujumla na thamani ya trilioni 6. Na mambo mengine mengi pia tajiri hapo. Tume ya mipango imebeba dhamana kubwa, maneno ya Dr. Samia. Dr. Mwinyi aikaribisha Ufaransa kuwekeza Zanzibar. Na taarifa nyingine, Nchimbi akemea tabia ya kuwagawa Watanzania. Tukamilishe na gazeti linalochapishwa visiwani Zanzibar la Zanzibar Leo. Dr. Mwinyi akaribisha wawekezaji kutoka Ufaransa, makumbusho kivutio cha utalii, maneno ya Hemed. Dr. Mwinyi afanya uteuzi, na taarifa nyingine pia utazipata hapo kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Tumalizie hivyo, tuangalie hali ya hewa ikoje na kisha tutarejea baada ya takriban dakika 5.